Na mtazamaji, katika taarifa yetu nyingine inayofungamana na masuala ya elimu ni kuwa wanafunzi ambao wamekamilisha kidato cha nne wanashauriwa kujiunga na vyuo vya anuwai na kukumbatia kozi za ujuzi zinazofunzwa katika vyuo hivyo. Katika mahojiano ya kipekee na kituo hiki, Daktari Joseph Kilwake ameshauri wanafunzi kuchagua kozi za ajira kwa haraka, huku akishauri Wizara ya Elimu kudhibiti mafunzo ya baadhi ya kozi ili kuongeza nafasi ya kazi kwa wale ambao watafuzu hapo baadaye.
Nimerealize we have a problem. And as my friend amesema, it's our responsibility to enlighten the society, to do the not the obvious. Alafu TVET ndio nimeona it has all the solutions to the parents. So me, Dr. Kilwake, my sub-county or constituency is Webuye West, and then my ward is Tikho. Sasa kama mwenye anajisikia kwenda chuo kikuu pia ni sawa, but that one comes with a cost implication. Kwa sababu degree moja kama medicine, it takes 6 million to raise a medicine student in the university. And the parents are poor. So you sell your land to go and just train one doctor, and you have several. So my thinking, TVET is a hanging fruit. Kwa sababu TVET, kwanza hulipi school fees. So the parent now will have the money to do something else. Unaona? Number two, number three, kila msimu kuna mahitaji ya nchi. 1950s, 1960s, kulikuwa na mahitaji ya nchi. We needed those ones who can speak English, lawyers, BCom, kwa sababu waende waongee kule Lancaster House. Do we need them in Lancaster House again? No. Sasa mahitaji ya nchi ni kujenga housing, vile Rais Dr. Ruto anasema. So we need plumbers, we need land surveyors. Swala la kupima shamba iko shida Pokot, Malindi, Kilifi, there are no surveyors. Ni dhana. Kwanza wewe vile tunaongea hivi, nikikwambia unihesabie surveyors, we need more than 500 surveyors in Bungoma County. And I'm sure hawezi fika 70. So meaning that is the area that we have to go. Kozi kama dentist, kwa mfano, kung'oa meno, we have maybe three or four only.
Optician.
Optician, maybe one or two, kuangalia macho. But enda kama ECD, we have more than 90,000 ECD teachers. We don't need ECD teachers to train again. Wenye wametrain, tuwapatie miaka 15 to freeze. Waandikwe wote kazi, then tufungue. Quantity surveyor, wacha kupima shamba. Quantity surveyor, huyu ni mtu wa kuvalue property. Shamba, ghorofa, insurance company, magari. Hakuna hata mmoja Bungoma County. Tuko na moja tu, Emachari Mteso, Webuye. Na huyo kama mtu anataka kutoka kwa bond, ati alikuwa amefungwa polisi, mpaka aende avalue property, aone shamba ni kiasi gani. Sasa kama hayuko wiki 2, hakuna mtu kutoka kwa